Taarifa fupi kutoka kwa meneja wa timu ya Singida Black Stars, meneja wetu Hamis Jocelyn Tambwe, hatuambie hali ya kikosi iko vipi kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Namungo FC hapa hapa uwanja wa Airtel Stadium saa 8 mchana. Meneja, habari za asubuhi?
Salama ndugu yangu.
Mzima kabisa.
Tuko poa.
Nimefurahi kukuona.
Na mimi pia nimefurahi kuona.
Sasa hivi nafikiri ushalizoea sasa hili jina.
Nishalizoea.
Ushalizoea.
Yeah.
Tuambie hali ya kikosi kuelekea mchezo wetu wa tatu nyumbani dhidi ya Namungo iko vipi sofa?
Ya, hali iko vizuri. Iko vizuri kutokana kwanza ukiangalia na mechi tulizocheza hizo mbili zilizoisha tulikuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo ile inaleta motisha kwa wachezaji. Kwa hiyo kila mtu iko vizuri ili kupambana kwa mchezo wa kesho.
Kitu gani hasa kimebadilika? Michezo miwili upambanaji umeongezeka na ni kama vile kuna kitu kikubwa hasa ambacho kinafanya tunacheza vizuri na tunapata matokeo.
Ya, kipo kwa sababu kwanza cha kwanza naweza kusema ukiangalia makocha wabadilisha makocha. Kwa hiyo kocha mpya akija kila mchezaji anataka kufanya nini? Anataka kumuonesha. Na pia ukiangalia na kocha jinsi alivyo kuna kitu ameleta kwenye timu. Na ndio maana unaona timu inacheza, timu unaona kama ina pumzi, timu inapata magoli mengi. Baadaye kabla ya hapo unajua timu yetu ilikuwa na struggle kutafuta magoli, lakini sasa hivi tunaona wanatengeneza nafasi, watu wanapata magoli mengi.
Umewahi kuwa top scorer wa ligi yetu hii ya Tanzania. So far mwanzo haikuonekana kwamba timu yetu huenda ikatoa mchezaji ambaye anaweza kushindanisha katika ufungaji bora wa msimu huu, lakini so far Mosi inaonekana anakaribia sasa ni bao 7. Wewe kama meneja lakini pia umeshacheza katika eneo la ushambuliaji, unaona kabisa Mosi anaelekea kufit na huenda akafanikiwa kumaliza katika nafasi tatu bora za ufungaji msimu huu?
Ya, inawezekana kwa sababu sasa hivi ana 7 na wa kwanza sijui ana 10, Ana 10.
Ana 10.
Kwa hiyo tofauti wa goli tatu. Goli tatu sio kitu cha ajabu. Mtu anaweza kufunga hata goli 5 kwenye mechi moja. No. Sasa ni kumuomba tu, kumuonesha aendelee kufocus ili aangalie kama anza. Sababu sio kitu rahisi kuja kipindi cha round ya pili ukawa na goli kama hizo. Sio kitu rahisi. Kwa hiyo ni kuendelea kumuonesha ili afocus na mbele ya goli.
Tukumbushe kitu kimoja, enzi zako misimu mitatu labda mfululizo top scorer mara nyingi huwa anamaliza na magoli mangapi, na nini hasa kimebadilika msimu huu mpaka tunaingia raundi ya pili bado goli 15 hazijapatikana?
Sijui ni ukame wa mastreka, sijui ndugu yangu, kwa sababu wakati wetu tunacheza, nakumbuka mara ya kwanza mimi nakuja Tanzania nilikuja na nipata goli 19. 19 kwa na ndio mara ya kwanza nakuja kwenye ligi ya Kibongo. Lakini gisi msimu wa pili nikapata goli 20 na ngapi, 21. No, sasa kwa hiyo kitu kinaanza mshauri mdogo wangu aendelee, awe na ile hamu. Unajua mimi wakati nacheza nilikuwa na ile hamu. Unaona wa sasa hivi akifunga goli 2 huwa anaridhika. Lakini wakati wetu ukiwa kufunga goli 2 unataka na la 3 na la 4. Ili ufanye uoneshe. Kwa hiyo inawezekana dogo anza kuwa mzuri wale watatu wa mwanzo wa juu.
Magoli gani hasa ulikuwa unafurahia kufunga, ya kichwa au ya mguu?
Wengi wanasema ya kichwa kwa sababu gani? Na target ya kuta, unajua mpira cross ikija huwa mara nyingi nilikuwa na target. Nilikuwa na ukadiria gisi mpira unakuja, nilikuwa nakadiria. Sawa, ndio maana watu wengi wanasemaga eti mimi najua kufunga sana na kichwa kuliko mguu. Lakini hapana, sio. Kwanza ukiangalia magoli ni magoli mengi ni ya mguu, sio ya kichwa, ya mguu, lakini magoli ya kichwa nayafunga vizuri sana kutokana na target ya kwangu.
Ni goli gani unalikumbuka zaidi, ulifunga dhidi ya timu gani, na pengine unakumbuka ulikuwa ni mchezo muhimu sana, wewe mwenyewe ukaona hapa hili bao pengine linaweza likakava mabao mengine na nikalihesabia kama moja kati ya mabao yangu mazuri?
Ya kwanza ni bao lilitupatia ubingwa, tunacheza na Toto. Toto, ilikuwa Toto nafikiri.
Toto Africa.
Ya, ilikuwa Dar es Salaam Mkapa pale. Yaani ilikuwa dakika 86 na ndio ilikuwa mechi ya ubingwa ile, tukipigwa hapo Simba atusogelea au tukidraw Simba lazima atusogelee. Sasa kwa hiyo mechi tushinde dakika 86 Juma Abdul ampatia mpira anaenda kule kwa sehemu na kule chini kule. Apiga cross ndugu yangu. Nikasema we acha. Kama kawaida yangu, kichwa, target ya kichwa ninayo ndugu yangu. Basi tukafunga goli tukachukua ubingwa. Na sasa hiyo ni goli langu la inaweza sema ilinipatia furaha sana kwa sababu ilikuwa goli la nani la kuchukua ubingwa. Pia na magoli mawili niliyofunga wakati wanacheza na Tanzania Prison. Natokea benchi dakika bado dakika 15 ili mpira uishi. Tushapigwa goli moja. Nikaingia nikasawazisha penalti nikafunga goli zangu mbili. Pia na hizo ziko kwenye kumbukumbu.
Kuna Mechi uliwahi kulia baada ya kufunga, ilikuwa ni mechi gani? Na
Ndio hiyo hiyo, ndio hiyo hiyo ya Prison, ndio hiyo hiyo. Ah, sijalia mimi, sijalia.
ulilia bwana?
Hamna, mimi sijalia. Aliyelia ni kocha ndio aliyelia.
Kwa nini alilia Zahera? Mimi nimesahau, wakumbushe watazamaji wetu.
Kocha ah, sio umesahau, unajua. Bo kocha yeye kivyake sasa anaelezea. Anasema kwamba analia kutokana na gisi wachezaji wanajituma lakini hawapati hela, hawapati nini. Lakini mimi kivyangu mimi na utu uzima wangu nilijua kwa nini alilia kocha. Yeah.
Hivi baada ule msimu uliendelea kucheza ama? Maana wengi waliamini kwamba ujio wa Zahera ulipunguza kasi ya Tambwe na ndio maana ikawa rahisi wewe kuondoka Young Africa.
No, unajua wakati huo kwanza mimi nafikiri ndio ulikuwa msimu wangu, wa mwisho ule Yanga. Kwa sababu pale nilikuwa namalizia malizia. Lakini unajua kila kocha anakuja kama nani na vitu vyake. Kocha alikuja na wachezaji wake, ikaonekana mimi sifai tena. Basi akaendelea na mchezaji wake aliyekuja naye. Mimi nikaondoshwa, nikaondoka na ndo wakati huo ndo mara ya mwisho mimi naondoka, ni wakati naondoka Yanga, nikafika naondoka nikaenda Oman.
Pengine unazungumzia vipi maisha ya soka ya Tanzania, mabadiliko kwa sasa kama meneja na zamani ulivyokuwa mchezaji?
Sasa hivi unajua nakuwa natamani kuwa sometimes unaangalia mchezaji anakosa goli pale mbele ya goli. Enzi zangu hizo nilikuwa nafunga.
Tupia.
Unakumbuka ile nani ilipitikaga wakati huo wakati unacheza. Lakini basi kila kitu na muda wacho. Kwa hiyo tukapisha wengine acha waendelee.
Lakini hata pesa pia hauoni kuna utofauti?
Kwa sasa hivi kuna hela, hela zipo. Sasa hivi ndo na hela nyingi sana. Sema wakati huo hela yetu ilikuwa na thamani na sisi, hata kama ilikuwa ndio ilikuwa na thamani. Lakini sasa hivi wanapata mamilioni mengi sana.
Kwa tuseme enzi zako sasa hivi ingekuwa ngumu sana kumpata Tambwe.
Ah, sana we, kama hivi nishakuwa milionea ndugu yangu we.
Kama sasa hivi?
Ah, kama nishakuwa milionea ndugu yangu.
Bwana, waambie mashabiki wetu kuelekea mchezo wa kesho baada ya wadhamini wetu PM Bet kutudhamini michezo yote mitatu, na kesho tunamalizia mchezo wa mwisho kabla ya kuelekea mchezo wa robo finali dhidi ya Coastal Union mkoa wa Tanga.
Ya, nachotaka kuwaambia watu baki nyuma, watu baki nyuma, watusapoti kama gisi wanakuwa watusapoti kwa hizi mechi zilizopita. Unaona kama kuna tofauti fulani. Kwa hiyo ukiangalia hata mashabiki wanakuja wengi kwa sababu gani? Tunafanya vizuri na tunafanya vizuri kwa ajili yao, wanatusapoti na ndio maana tunafanya vizuri. Kwa hiyo waje na mechi ya kesho watusapoti, tuangalie kama tutafikisha hata goli 5 kesho. Inshallah inawezekana.
Bwana, tumefanikiwa kutoa mchezaji bora mwezi wa tatu kama unakumbuka. Mosi ana mabao 4 ndani ya michezo miwili.
Lazima awe mchezaji bora tena. Mwezi huu lazima awe mchezaji bora.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Yes, huyo ni meneja wa kikosi cha Singida Black Stars Amis Jocelyn Tambwe akizungumzia hali ya kikosi, lakini pia akimsii mchezaji wetu Mosi Ndoumwe. Kuna nafasi nzuri ya kufanya vizuri na huenda kushindania kiatu cha mfungaji bora msimu. Mimi ni Pablo Almas, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Black Stars TV, lakini kutufollow kupitia mitandao mingine ya kijamii. Asante sana, mpaka wakati mwingine.